بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. Leo tukiwa katika majlisi ya pili ambapo tulianza mlango wa kwanza ma yajibu ala almaridhi, tumetaja takriban mambo 8 ambayo mgonjwa anatakiwa ayazingatie. Leo tunaanza na jambo la tisia kama nitakuwa sijakosea. Tasian, jambo la tisa kwenye mlango huu wa kwanza ma yajibu ala almaridhi. Qala rahimahullah: wa amma alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin alladhina yarithuna min almusi fala tajuz. Tulishia katika kuzungumzia masala ya umuhimu wa wasia, lakini hapa anaweka angalizo kwa kusema amma alwasiya, ama kuacha wasia, lilwalidaini, kwa ajili ya wazazi wawili, walaqrabina, na ndugu wa karibu, alladhina yarithuna min almusi, wale ambao wanarithi kutoka kwa yule anayeacha wasia. Fala tajuz, wasia huu haufai. Haifai kuacha wasia kwamba nikifa baba yangu apewe kiasi fulani, mama yangu apewe kiasi fulani, mtoto wangu apewe kiasi fulani. Sababu tayari kazi hii imeshafanywa na Allah azza wa jalla. Liannaha mansukhatun biayati almirath, kwa sababu ile aya tuliyoisoma, kutiba alaykum idha hadara ahadakum almaut in taraka khaira alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina lilma'ruf. Aya hii imefutwa na aya ya mirath, aya ya mirathi ambayo Allah amebainisha kwamba kila mmoja katika warithi fungu lake ni hili ni hili. Wabayana dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tamma albayani fi khutbatihi fi hajjati alwadaa, na bwana mtume amebainisha hilo hali ya kubainisha katika khutba yake kwenye hajjatul wadaa. Na tukaeleza pia hapa kwamba bwana mtume alihiji mara moja, hija ya faradhi, na ndio hiyo hiyo, lakini umra alifanya mara nne. Faqal, bwana mtume akasema, inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, hakika Allah amempa kila mwenye haki hakiye. Fala wasiyata liwarithin, hivyo hakuna wasia utakaokuwa halali kama wasia huo unamuhusu mrithi. Hili lilikuwa ni jambo la tisia ambalo linatakiwa lizingatiwe katika kutoa wasia. Ashiran, jambo la kumi, wayahrumu al-idraru fi al-wasiya, na ni haramu kudhuru katika kuacha wasia. Kudhuru kivipi? Ka an yusi bihirmani ba'dhi alwaratha min haqqihim min alirth, kama vile mtu kuacha wasia kwamba mimi nikifa mwanangu fulani asirithi, sina radhi naye. Mimi nikifa mama yangu asirithi, haja nijali nilivyokuwa mtoto mathalan. Wasia huu ni wasia wenye madhara, hivyo basi wasia wa aina hii ni haramu. Au yufadhila ba'dahum ala ba'dhin fihi, au aina nyingine ya madhara ni kuwafadhilisha baadhi ya warithi wakapewa fungu kubwa zaidi kuliko wengine, tofauti na vile ambavyo imekadiriwa ndani ya sheria. Liqaulihi tabaraka wa taala, na katazo hili ni kwa mujibu wa kauli ya Allah azza wa jalla, min ba'di wasiyatin yusa biha au dain, kwamba hayo mafungu ya warithi kila mtu atamegewa lake. Min ba'di wasiya, baada ya wasia, baada ya kutekelezwa wasia, yusa biha, ambao utahusiwa huo wasia, sababu wasia unatangulizwa kabla ya kugawa mali kwa warithi, wasia unatangulizwa. Na tulieleza katika majlisi iliyopita alhuququl mutaalliqa bitarika, haki zinazohusiana na mali aliyoiacha maiti. Watu siku hizi wanawahi haraka haraka, mtu akifa wanagawa. Kumbe kulikuwa kuna haki zina kipaumbele zaidi kabla ya warithi kujipigia mafungu. Miongoni mwa hizo ni alwasia, lakini kwa vigezo na masharti yaliyotajwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Min ba'di wasiya yusa biha, warithi watachukua mafungu yao baada ya wasia uliohusiwa. Nani aliyehusia? Huyo aliyefariki, au dain, au baada ya deni, baada ya kutoa yale madeni yanayodaiwa maiti, ndio warithi wanachukua mafungu yao. Ghaira mudharri, tena wasia ambao aliyeacha wasia hakukusudia kuwadhuru wale ambao ni warithi baada ya yeye kuondoka. Wasiyatan min Allahi wallahu alimun hakim. Hii ni hukmu, ni faradhi iliyopangwa na Allah azza wa jalla, na Allah ni mtambuzi, halimun, mwenye hilmu kwa waja wake, huruma, upole, anaamiliana na waja wake kwa sifa hizi. Kwa hiyo pamoja na kufaa kwa wasia, lakini warithi hawaingii kwenye wasia. Vile vile wasia usije ukatengeneza madhara kwa wale ambao watabaki hai, labda kwa kuwanyima baadhi ambao wana haki. Inawezekana mwanao alikuwa akusalimia, humpendi tu, kasema fulani alikuwa simpendi, asichukue kitu. Unampenda humpendi, hii ni kesi nyingine. Madamu amekamilisha masharti ya kurithi na yeye anarithi, haiangalii kwamba huyu alikuwa karibu sana na mzee huyu, kwa hiyo huyu achukue fungu kubwa zaidi kuliko wengine. Kama tunakwenda hivi, na hata kama wasia uko hivi, wasia huu ni wa kutupiliwa mbali, wala si wa kufanyiwa kazi. Na baadhi ya watu wana mitazamo hiyo kwamba wakati mzee anaumwa, nani alikuwa anamuuguza? Ah, fulani ndiye alikuwa anamuuguza. Sasa wale waliokuwa Dar es Salaam, kwa sababu walikuwa mbali, hawamjali mzee, mafungu yao yatapungua kuliko watoto waliokuwa ARUSHA. Na wote ni watoto wa mzee mmoja, baba yao mmoja, mama yao mmoja. Kwa hiyo haya kufanyika hayafai, hata kama yapo ndani ya usia kwamba wewe mwanangu umenijali sana, umeniuguza mpaka niko pumzi ya mwisho. Kwa hiyo wewe ukifa, kama wenzako watachukua moja moja, wewe uchukue mbili, sawa sawa. Na mtu anatoa misuli kabisa wakati wa kugawa mirathi, mzee kasema na hili kalitolea wasia, huu wasia ni batili. Wasia wa aina hiyo ni wasia ambao haufai, kwa sababu umeleta madhara. Ile ihsani uliyoifanya ukamfanyia mzee, Allah atakulipa kwa hiyo ihsani na kwa huo wajibu uliotekeleza. Kuna aya tumeiruka hapa. Wayahrumu al-idraru fi al-wasiyya ka an yusi bihirmani ba'd al-waratha min haqqihim min al-irth au yufaddila ba'dahum ala ba'd liqawlihi tabaraka wa ta'ala. Tumetanguliza aya pili tukaacha ya kwanza. Lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, wanaume warithi wa kiume wana mafungu yao katika yale ambayo yataachwa na wazazi wawili au ndugu zao wa karibu ambao wanawarithi. Mimma qalla minhu au kathur nasiban mafrudha, sawaan mali iwe haba ama iwe nyingi. Haya ni mafungu ambayo yamefaradhishwa na Allah azza wa jalla. Maana yake ni kwamba mafungu hayo hayawezi kubadilishwa na wasia wa yule ambaye ameacha wasia, bali itakuwa tayari ni sheria ipo na inatakiwa itekelezwe. Lakini hili halifai kudhuru katika wasia vile vile, liqaulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la darara wala dirar wa man darra darrahu Allah wa man shaqa shaqahu Allah. Usidhuru wala usidhuriwe, usidhuru wala usisababishe madhara kwa mwingine, usidhuru wala usikubali mwingine kudhuriwa. Na yoyote ambaye atadhuru naye atadhuriwa, yoyote ambaye atapiga watu mapande naye atapigwa pande. Alhasil, hii hadithi ni msingi katika misingi inayotumika kwenye sheria kukataza madhara ya aina yote, mtu kujidhuru mwenyewe au kumdhuru mwingine au kusababisha mwingine akadhurika. Kwa hiyo madamu wasia huu ni wasia ambao una madhara, hadithi hii vile vile inaingia katika kukataza aina hiyo ya wasia. Jambo la 11, Qala walwasiyatu aljairatu batilatun marduda, na huu wasia wenye dhulma, huyu apewe kingi, huyu asipewe kabisa, pamoja na kuwa wote ni warithi. Walwasiyatu aljaira, wasia wenye dhulma, batilatun, ni batili wasia huo, hata kama umeshuhudiwa na mawakili wa dunia nzima. Inda Allahi batila, huo wasia mbele ya Allah ni batili. Marduda, na unarudishwa wala hautofanyiwa kazi. Kaja wakili, jamani, mzee aliacha wasia akaandika hivi na hivi, lazima tuheshimu, hapa watu wametia saini zao hivi na hivi. Hapana, huu wasia mbele ya Allah ni batili. Ashuhudie atakayeshuhudia wasia huo, madamu ni wasia ambao una dhulma, utakuwa ni wasia batila. Liqaulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na hii ni kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote ambaye atazua katika jambo letu hili, jambo lenyewe ni dini, fi amrina hadha, fi dinina hadha, ma laysa minhu, jambo ambalo halipo halijafundishwa na sheria, fahuwa raddun ay mardudun ala sahibihi ghairu maqbul, jambo hilo litarudishwa kwa yule aliyelifanya na Allah hatolipokea. Kwa hiyo madamu huu wasia haupo kwenye dini, haupo kwenye sheria, wasia huu ni marduda ala sahibiha, utarudishwa kwa yule mwenye wasia, na wala wale waliobaki hai hawatofanyia kazi. Lakini vile vile kuna tukio lilitokea wakati wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, paliachwa wasia lakini ulikuwa ni batili, Mtume akautengua. Qala walihadithi Imran ibn Husayn, lakini wasia batili haufanyiwi kazi, wasia wenye dhulma haufanyiwi kazi. Vile vile kwa ushahidi wa hadithi ya Imran ibn Husayn anna rajulan a'taqa 'inda mautihi sittata rajla, rajla jam'u rajul. Kuna bwana mmoja aliwaacha huru watumwa wakati anafariki, na walikuwa sita, walikuwa watumwa sita, ndio mali yake hii. Lam yakun lahu malun ghayruhum, hakuwa na mali tofauti na hao watumwa. Taban wakati ule watumwa walikuwa wanamilikiwa na ilikuwa ni mali. Fajaa warathatuhu min al-a'rab, wakaja warithi wake huyu bwana aliyewacha huru watumwa sita, min al-a'rabi, katika Waarabu wa maporini. Fa akhbaru Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bima sana, wakaja kushtaki kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba baba aliacha wasia akifa au wakati amekaribia kufa akasema hawa sita wote wako huru. Qal, bwana Mtume akasema, awafaala dhalika, kweli mzee wenu kafanya hivyo? Qal, akasema, law alimna insha Allah ma sallaina alayhi, lau tungelijua kwamba kafanya jambo hili tusingemswalia, kafanya makosa na tusingemswalia kwa ajili ya kukemea kitendo alichokifanya, sio kwamba katoka kwenye dini. Qala fa aqra'a bainahum fa'ataqa minhum ithnain wa radda arba'atan fi riq. Bwana Mtume akapiga kura katika wale sita, ule uhuru ukawa unawahusu wawili tu, wengine wanne wakarudi katika utumwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye sita theluthi ni ngapi? Theluthi ni ngapi? Ni mbili. Kwa hiyo huyu mzee kama kuacha huru haki yake ilikuwa ni watumwa wawili, kwa sababu hakuna wasia unaovuka theluthi ukafanyiwa kazi kwenye hiyo ziada. Kwa hiyo bwana Mtume kwa mantiki hiyo akapiga kura, wawili wakawa huru, wanne wakarudi katika utumwa, waendelee kuwa ni mali ya warithi. Warithi wenyewe watakuwa na khiari baada ya kuwagawa na wao, manake wanagawa na wao kama mali. Wewe utachukua mmoja, huyu atachukua wawili, na huyu mwingine atachukua mmoja bimujibi shar'i. Kwa hiyo hapa bwana Mtume katengua hili jambo ambalo dhahiri yake inaonekana labda lilifanyika kwa namna ya wasia kwamba labda mimi nikifa hao wote watakuwa wako huru, lakini wasia huo ukatenguliwa na bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la 12, qala walamma kana alghalibu ala kathirin minan nasi fi hadha az-zamani Alibtidaa fi dinihim, kwa kuwa imekuwa ni hali ya kawaida katika zama hizi tunazoishi watu wengi kufanya mambo ya kizushi katika dini yao, wala siyama fima yataallaqu biljanaiz, na haswa katika mambo ambayo yanahusiana na mazishi na misiba kwa ujumla. Kwa kuwa hiyo ndiyo hali halisi, kana min alwajibi an yusi almuslimu bi an yujahaza wa yudfana ala sunna, imekuwa ni wajib muislamu aache wasia kwamba mimi nikifa jamani niandaliwe na nizikwe kisunna. Bid'a zimekuwa nyingi sana katika misiba, kuanzia mtu anakufa mpaka anazikwa mpaka baada ya mazishi. Bid'a zinakuja mutawaliyat, ikimalizika bid'a hii inakuja bid'a nyingine. Yani msiba wenyewe tayari ni msiba, lakini ndani ya msiba kunazuka misiba. Ndani ya misiba kuna watu wataumizwa, ndani ya misiba kuna watu watalazwa kwenye majamvi. Mtu ana kwake lakini atapaacha, anaenda kulala msibani. Maana usipokwenda kulala msibani ni kesi, utaonekana wewe huna huruma. Watu wana msiba, wewe kweli walala kwako? Matanga sasa hayo, eh? Watu watapiga pale kama siku 3, 4, 6, 7 ndo watawanyike. Kwa hiyo bid'a zimekithiri mno kwenye misiba. Sheikh anasema kwa mujibu huu inampasa Muislam aache wasia kwamba jamani, mimi nikifa msinisafirishe kwanza, alafu fanyeni haraka kunizika, mazishi yangu yafuate muongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo sitaki matanga wala mapangani. Watu wakimaliza kuzika, kila mtu ashike yake njia, aendelee na shughuli zake. Na kuna watu wamefanikiwa katika sunna hii, japokuwa imekuwa ni ala sabili alada. Kuna jamii mathalan ya Waarabu, wale wa Uarabuni, mtu kafiwa leo na jamaa yake, atakwenda kuzika baada ya dhuhuri, anafungua duka, shughuli zinaendelea. Tanzania haki ya Mungu ukifanya hiyo, ai ai ai, yaani utaonekana wewe ni mtu ambaye huna huruma hata chembe. Sasa hata ukifunga wiki nzima atarudi yule aliyokufa? Atarudi? Harudi. Wewe kaendelee na shughuli zako. Ibaki tu kuna vitu vimekushughulisha, labda kuna wageni wamekuja nyumbani, kuna hiki kuna kile, hukupata muda wa kuingia kwenye shughuli. Lakini wengine wako free tu, sasa nikifungua saa hizi leo leo jamaa kafa alafu nifungue, kweli itakuwa sio tabia nzuri. Lakini sunna iko tofauti na hivyo. Msiba ukiisha ndio umeisha hivyo. Kwa hiyo tuache wasia ili mazishi yetu yaende kwa mujibu wa sheria. Na kuna watu tunajijua kwamba wewe ukifa watakuchukua tu wa kwenu. Kuna baadhi ya miji hawasikii hawaoni hao, watabeba tu, hata kama watu choka mbaya lala hoi, lakini kwenye misiba watakodisha kosta, watakwenda kuzika. Sijui hela wanapata wapi. Na inawezekana huyo maiti alikuwa mgonjwa muda mrefu, watu hawataki kutoa hela, lakini baada ya kufa, kwa sababu ndio mchango wa mwisho kwa huyu binadamu, kila mtu anakuwa yuko tayari kuchangia. Anaweza akatokea tu mtu from nowhere, kama nyinyi hamtaki kusafirisha, mimi nitatoa gharama za usafiri. Kweli watu wanatia kwenye basi wanasafirisha. Utafikiri kule anakokwenda kuzikwa ndo kitakaposimamia kiyama. Kwa hiyo kama unayatambua haya, wacha wasia. Hata watu wasipotekeleza, lakini wewe dhima yako umeisafisha, umejitakasa, wewe huna masulia mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wale mnaotokea pande hizi na wale wa pande hizi na Waislamu wote kwa ujumla, tulitilie umuhimu swala hili, amalan biqaulihi ta'ala, na haya yote kwa ajili ya kuifanyia kazi kauli ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni na zikingeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokamana na moto. Moto huo waquduha an-nasu wal hijara, kunize ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, wasimamizi ni malaika wakali wagumu hao. La yasuna Allah ma amarahum, Sifa yao hata siku moja hawamuasi Allah kwa kile alichowaamrisha, wayafaluna ma yu'marun, bali wanatekeleza yale walioamrishwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kuacha wasia ni kujiokoa wewe na moto na kuwaokoa wale watu wako, sababu ukinyamaza maana yake umeridhika. Watafanya watu, utapata wizuru yako, na wale watakaofanya pia watapata wizuru wao, yani madhambi yao. Walidhalika kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yusuna bidhalik, na ndio maana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaacha wasia. Zile zilikuwa ni zama ambazo hazina mambo ya kizushi hivyo, lakini wasia ulikuwa unaachwa na masahaba. Sasa sembuse zama hizi ambazo katika mazishi kama sunna itapatikana ni 10%, 90 yote ni mambo ya ajabu ajabu. Walatharu anhum bima dhakarna kathira, na mapokezi kutoka kwa masahaba katika hili tuliloeleza ni mengi mno. Fala basa min al-iqtisari ala ba'dhiha, si vibaya tukaorodhesha baadhi ya nyasia za masahaba katika kuacha maelekezo kwamba jamani, mimi nikifa fanyeni 1 2 3 katika ya sunna, labda msifanye 1 2 3 katika yale ambayo ni ya bid'a. Athari ya kwanza ni ya Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas anna abahu qala fi maradhihi alladhi mata fihi. Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas anasema baba yake Sa'd ibn Abi Waqqas alisema katika maradhi ambayo ilikuwa ndio maradhi yake ya mwisho, akasibiwa na ajal, aliacha wasia huu: alhidu li lahda, nichimbieni mwanandani yule ambaye anaitwa al-lahd. Sababu kwenye kuchimba kaburi kuna al-lahdu na aiwa shaq katikati, al-lahdu pembeni huko. Wansibu alayya al-labina nasban, na niekeeni matofali kuziba mwanandani wangu, kama sunia bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyofanyiwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ukienda kwenye mwanandani watu wanaweka na mito kule pilo, kuna kimto cha mchanga kinatengenezwa, kwamba ukimwacha hivi akilala shingo itaumia. Kwa hiyo umemwekea kimto, wafikiri pale atalala milele vile ulivyomwacha, mpaka unamwekea mto. Mwanandani ni mwanandani tu, level moja. Kichwa kitapinda kitafanyaje, yeye kuhusu wewe ndio unamwekea kabisa kama matofali kama mbao pale juu unamwagia mchanga. Mbona hujaacha kumwagia kwamba mchanga mwingi utamuelemea? Umemwekea tu kijimchanga kule chini aekee kichwa, lakini huku juu unamwekea mzigo wa mchanga. Kwa hiyo hamna mto kwenye mwanandani jamani. Mwanandani hana mto, yote ni level moja. Athari ya pili ni an Abi Burda qal, ni hadithi ama athari ya Abu Burda anasema awsa Abu Musa radhiyallahu anhu hina hadarahu almaut. Abu Musa radhiyallahu anhu aliacha wasia wakati alipojiwa na umauti, akasema idha ntalaqtum bijanazati faasri'u bi almashya, mtakapoondoka na jeneza langu mnakwenda kunizika, chapukeni kwenye kutembea, msitembee polepole. Hii haina maana mkimbie, mtembee mwendo wa kawaida, msiwe tena mnaenda slow motion kama wanavyofanya baadhi ya viongozi. Majeneza yao yanapowekwa juu ya mabega, basi unakuta watu wanatembea kwa mikogo hivi, hatua baada ya nyingine, taratibu. Hilo halipo. Kwa hiyo Abu Musa akaacha huu wasia, idha ntalaqtum bijanazati faasri'u bi almashya, mtakapoanza kutembea na jeneza langu basi sogezeni hatua. Wala tutbi'uni bimijmarin, wala msilisindikize jeneza na chetezo, mkawa mnafukiza mko katika msafara wa kwenda kuzika. Sijui kama haya yanatokea. Mshawahi kushuhudia watu wanaenda kuzika wana chetezo, wametia moto na ubani labda? Yapo haya. Inawezekana manasara Waislamu pia wanapenda kuigaiga, labda wanafanya hivi vitu. Kwa hiyo msifanye hivyo. Wala taj'alunna ala lahdi shay'an yahulu baini wa baina at-turab, wala msiweke kwenye mwanandani wangu chochote kinachozuia baina yangu mimi na mchanga.
Hapa nitakapolala hapa msiweke kizuizi kati yangu mimi na mchanga. Labda mmetengeneza mwanandani mkaona wacha tuweke kigodoro, asilalie mchanga, huyu alikuwa mheshimiwa. Au ngoja tutengeneze hata vitiles kidogo, huku kutakuwa kuna joto, tunamwekea tiles ambazo zina baridi baridi, zitakuwa zinampuliza puliza. Anasema hapana, la taj'alu au la taj'alunna ala lahdi shay'an yahulu baini wa baina turab, msiweke baina yangu mimi na mwanandani pale nitakapolala chochote ambacho kitanizuia mimi na mchanga. Haina maana azikwe bila sanda. Alichokusudia ni kitu tofauti na sanda kikatandikwa pale katika mwanandani. Qala wala taj'alunna ala qabri binaan, wala msilijenge kaburi langu. Wa ushhidukum, lakini shuhudieni, anni bari'un min kulli haliqa au saliqa au khariqa, mimi niko mbali na wala siridhii kwa kila ambaye atanyoa nywele zake kwa sababu ya msiba wangu, au atapiga mayowe kwa sababu ya msiba wangu, au atachana nguo zake kwa sababu ya kifo changu. Haya yanafanywa na hayafai kisheria, na wafanyaji wakubwa huwa ni wanawake. Ndio maana imekuja katika mtiririko huo, wa ushidukum anni bari'un min kulli haliqa, wa kike huyo, lakini hata wa kiume akifanya kafanya kosa. Kuna watu wakifikwa na msiba, yani lazima wanyoe vipara, na ili uonekane msiba umekugusa, hata kama sio mwana familia, uende msibani na kipara. Vipara vya misiba hivi ni vya kizushi jamani. Taban kunyoa kipara laysa fihi haraj, inafaa kunyoa kipara, lakini kipara cha msiba hakifai. Itokee tu ndo kawaida yako, unataka kunyoa, mna msiba na wewe unanyoa kipara, lakini kipara chako binafsi hakihusiani na msiba, laisa fi dhalika haraj. Lakini kama ni kipara cha msiba, kipara hicho ni cha kizushi. Kwa hiyo anasema mimi niko mbali na sihusiani kabisa na kila ambaye atanyoa para au saliqa, au atapiga kelele jamani, ndugu yetu, kama vitu kama hivyo, au khariqa, au ambaye atachana nguo. Kuna watu wanapandisha midadi kwenye misiba, kama kuna nguo anatupa alizonazo anachana, ila mara nyingi wanazochana huwa sio mpya, sijui anafanya makusudi. Alhasil, jambo hili halifai kisheria. Ndio maana huyu sahaba akaacha huo wasia, na tutakuja kuona wakati tunaendelea na kitabu baadhi ya mambo ambayo yanafanywa na ni makosa, yakiwemo haya aliyoyataja. Qalu, wakamuuliza watu waliokuwa wanausikiliza huu wasia wake, sami'ta fihi shay'an, haya unayoyasema wewe hutaki kufanyiwa na mengine ufanyiwe, wewe una mapokezi katika haya Abu Musa? Akasema naam, ndio, min Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haya nimeyasikia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndio maana nikaacha wasia kwa kuyakataza. Sasa hawa kina Abu Musa wanaacha wasia wa vitu vizito namna hii, zama zetu hizi ambazo bid'a kila kona katika misiba imetamallaki, la shaka umuhimu unashtadi na unakuwa mkubwa zaidi. Ukiweza kuandika wasia ni kheri, usipoweza basi hata wasia wa maneno kithirisha, hata kumwambia mkeo, mke wangu mimi nikifa bana nizikwe pale nilipofia, kama nitakuwa maeneo ya hapa, wewe uwe shahidi, sema kwamba mimi nilikataa kusafirishwa. Maana wasia huu ukiuacha nyumbani kwa babako na mamako, wazee wengine wanaweza wakakataza hata usiendelee. Kwani umeambiwa utakufa wewe mpaka unaacha wasia sijui nizikwe sehemu fulani? Hebu acha uchuru. Lakini hivi vitu vinatakiwa, sababu sote ni maiti watarajiwa. Innaka mayitun wa innahum mayitun, sote sisi ni maiti watarajiwa. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa alitambue hili na atoe maelekezo kadri ya muda unavyomruhusu. Wasia mwingine ama athari nyingine ni ya Hudhaifa radhiyallahu anhu qal, Hudhaifa naye aliacha wasia akasema, idha ana mittu fala tu'dhinu bi ahada, nitakapokufa jamani, msiutangaze msiba wangu kwa yoyote.
Msiutangaze msiba wangu kwa yoyote. Fa inni akhafu an yakuna na'yan, kwani matangazo mtakayotangaza msiba wangu nachelea, huenda yakawa ni aina ya matangazo yasiyofaa kisheria, na'yul jahiliya. Wa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yanha 'anil na'i, na mimi nilimsikia mtume anakataza matangazo ya misiba. Ni aina gani ya matangazo yasiyofaa? Biidhnillah tutakuja kuona katika milango ya hivi karibuni. Iko aina ya matangazo ambayo yanafaa na vile vile kuna aina nyingine ambayo hayafai. Kwa hiyo Hudhaifa yeye kapiga marufuku isije watu wakatoa aina ya matangazo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kayakataza, na hii ni tahadhari, usiwe msiba wake ni sababu ya watu kuingia katika mambo ya kizushi na mambo ya bid'a. Qala walima sabaqa, na kwa haya yote yaliyotangulia. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi al-Adhkar, amesema al-Imam an-Nawawi kwenye kitabu chake al-Adhkar, wa yustahabbu lahu, na inapendeza kwa huyo anayetakiwa aache wasia, istihbaban muakkada, kupendeza kuliko kokotezwa, an yusiyahum, awausie watu, bijtinabi ma jarat al'adatu bih, watu waepuke yale ambayo wameyazoea, min albid'i fil janaiz, katika mambo ya bid'a kwenye misiba na kwenye mazishi. Jambo hili ni muhimu. Wayuakidu alahda bidhalik, lakini atie msisitizo kwenye huo wasia, kwenye hiyo ahadi kwamba jamani, chonde chonde, mimi nikifa msifanye 1 2 3 4 5. Sasa huyu alimamu Nawawi, huyu ni msomi mkubwa wa madhehebu ya alimamu Shafi'i, alaysa kadhalika? Na haya madhehebu yamefanywa kichaka na baadhi ya watu katika kuzipepea bid'a zao. Sasa muangalie msomi huyu wa madhehebu haya yaliyotamalaki East Africa, anatoa hili angalizo kwamba kama kuna watu wanafanya vitu vyao vya kimazoea lakini ni vya kizushi, acha wasia, tena wasia wenye msisitizo. Leo katika sehemu ambazo bid'a kwenye mazishi zinakithiri mno ni wanapofariki hawa mashekhe ambao wao walikuwa wanajiita ni mashekhe wa madhehebu ya Imamu Shafi'i. Bendera zitapandishwa wiki nzima, wakukohoa watakohoa, wakufanya yao watafanya yao, na inawezekana mwisho wa siku mtu akazikwa mbele ya msikiti. Kwa hiyo inakuwa ni bid'a endelevu hii mpaka hilo kaburi lije lipotee katika athari zake. Kwa hiyo ni muhimu jamani kuacha wasia kwa yale ambayo watu wameyafanya ni mazoea na ni mambo ambayo hayafai kisheria. Tuingie katika mlango wa pili baada ya kutaja hayo mambo takriban 12 ambayo yanampasa mgonjwa ayatambue. Lakini kabla hatujahamia kwenye mlango wa pili, turudie haya mambo 12 kwa haraka haraka. Tulisema jambo la kwanza, inampasa mgonjwa aridhie qadaa ya Allah na qadari ya Allah, na asubiri juu ya maradhi aliyotainiwa kwayo, lakini amdhanie Allah dhana njema. Tukataja dalili katika hili. Jambo la pili tukasema mgonjwa anatakiwa awe baina ya khauf na raja, anaogopa adhabu ya Allah lakini anatarajia hapo hapo rahma za Allah. Jambo la tatu tukasema mtu aumwe atakavyoumwa, haifai kuomba kifo kwa yale maradhi alionayo, na tukaona dalili zinazokataza hilo. Jambo la nne tukasema ikiwa huyu mgonjwa ana haki za watu, basi azirudishe kwa wenyewe kama ataweza, na kama hatoweza basi aache wasia. Jambo la tano tukasema anatakiwa afanye haraka kuandaa wasia wa aina hiyo, kwamba jamani, mimi nadaiwa na fulani na fulani, kwa hiyo kama Allah atanichukua wakumbukeni hawa, warudishieni haki zao. Jambo la tano, anapaswa mgonjwa aache wasia kwa watu wake wa karibu ambao si warithi wake. Lakini jambo la saba, inafaa kuacha wasia kwenye theluthi ya mali na kuja chini, wala si zaidi ya hapo.
Jambo la nane tukaeleza kwamba huo wasia ushuhudiwe na vidume wawili wa Kiislamu tena waadilifu. Wasipopatikana hao, basi watafutwe wale ambao si Waislamu, na tukaeleza hili la kuwatumia wale ambao si Waislamu ni pale ambapo mtu atakuwa katika mazingira ambayo Waislamu hawapo, na mara nyingi inakuwa ni kwenye safari. Jambo la tisa tukasema haifai kuacha wasia kwa ajili ya wazazi wawili ama ndugu ambao ni katika warithi, kwa sababu hao tayari mafungu yao yapo ndani ya Qur'an. Jambo la 10 ni haramu kuacha wasia wenye madhara kwa warithi kwa kuwanyima baadhi au kuwaongezea wengine. Jambo la 11 tukaeleza kwamba wasia wenye dhulma za sampuli hiyo na mfano wake, wasia huo ni batili na hautofanyiwa kazi. Jambo la 12 ambalo tunamalizia ili tuingie kwenye mlango wa pili, kwa mujibu wa bid'a zilivyokithiri katika misiba, ule ulazima unazidi kupata nguvu kwa mtu kuacha wasia ili mazishi yake mwanzo mwisho yaendeshwe kwa mujibu wa sunna na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Albabu thani, mlango wa pili, anwani yake talqinul muhtadhir. Talqinul muhtadhir, kumtamkisha anayetokwa roho. Hii inaitwa talakini Kiswahili, eh? Kwa hiyo kwa mukhtasar tunaweza kusema mlango huu unazungumzia talakini. Hii talakini imetoka huku Kuarabuni, talqin. Na talqini maana yake ni kumlakinisha mtu, unasema maneno ili na yeye aseme. Ndio matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu pia. Neno talakini sio kwamba wewe unasoma tu mtu anakusikiliza. Lengo akusikilize ili na yeye aseme kama vile unavyosema wewe. Taib, talakini imegawanyika sehemu mbili kama tunavyotambua. Kuna at-talqinu as-sunni wa at-talqinu al-bid'i. Talakini ya kisunna na ndiyo ambayo tutaisoma hapa. Alafu kuna talakini ya kizushi ambayo haijaelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ya kizushi ni zile tuition zinazofanyika makaburini. Shekhe anakuja na kitabu chake, anazungumza na mtu ambaye tayari ameshakufa. Watakujia malaika wawili wanatisha, lakini usiwaogope, utafikiria ikawaona vipi. Watakuuliza hili jibu hivi, watakuuliza hivi jibu hivi, watakuuliza hivi jibu hivi. Allah akupe thabati katika hii safari yako. Al-Fatiha. Na hakuna talakini inasoma bure jamani, hakuna talakini ya bure. Hizi talakini za kizushi zilisemwa semwa sana kwamba yeye nyinyi mshafukia ndio mwasoma talakini, hiyo sauti itapita na wapi? Sasa wakabadilisha system, siku hizi wanazipiga maiti baada ya kuwekwa kwenye mwanandani. Kabla watu hawajafukia, mzee wa talakini anashuka pale pale, tena anakaa karibu na sikio, anampiga talakini. Sasa semeni hasikii, wakati mimi niko naye hapana kwa ana. Iwe itakavyokuwa, hii ni talakini ya kizushi, si talakini iliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tena haya ni magendo haya. Wale ambao wanasimamia talakini hizi ikiwezekana wafanyiwe taazir. Magendo haya. Yaani wewe unajua kabisa mtu alikuwa akapinda, unakuja kumfundisha majibu wakati wa mtihani. Haya si magendo haya. Unataka kuvujisha pepa. Taban haina manufaa, lakini ukiangalia kufanya kitu hiki pia ni magendo. Ulitakiwa upambane naye haya mambo ayasimamie akiwa yuko hai. Kwanza mtambue Mola wako, muabudu, mtambue nabii wako, mfuate. Itambue dini yako na uisimamie. Akiyaweza haya katika uhai wake, kule majibu itakuwa mteremko tu. Sababu tathbiti inatoka kwa Allah. Alaysa kadhalika? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fi alhayati ad-dunya wa fi al-akhirah. Wa qad ajra Allahu al-karim 'adatahu bikaramihi anna man 'asha ala shay mata alayhi wa man mata ala shay bu'itha alayhi. Haiwezekani muovu ukamfanya mwema ndani ya kaburi, wewe uliye hai.
Kama ambavyo mwema huwezi kumfanya kuwa mwovu. Mfano mtu kazikwa, wewe ulikuwa tu humpendi, uingie kaburini, naomba wewe wakija wale malaika wawili wanapokuuliza ufeli kujibu yale maswali, ulikuwa roho mbaya, ulikuwa unipendi wewe. Hii la yusmin wala yughni min ju'. Kwa hiyo kama ambavyo huwezi kumbadilisha mwema, huwezi kumbadilisha pia mwovu. Hizi kauli zitatoka kinywani, hazitomfaa chochote yule ambaye amezikwa pale. Ndio maana tunaambiwa mtu anapofariki anafuatwa na vitu vitatu. Alaysa kadhalika? Ahluhu wa maluhu wa amaluhu, watu wake, mali zake na amali yake. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, viwili vitarudi, kimoja ndicho kitakachobaki, ndio mtetezi wake. Watu watarudi, na kama mali, magari, watu walikusindikiza nini, yote yatarudi nyumbani, watu waje wapige mafungu. Itabaki amali yako ile ambayo uliifanya wakati uko hai. Nasalullah salama. Kwa hiyo hii ni talakini ya kizushi, haikufundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala masahaba hawakuifanya. Inawezekana likazuka jambo, jamani, lakini maiti si anasikia? Tawa na wanachuoni wanajadili hili, haijalishi anasikia asikia, hata kama anasikia, lakini hili halipo. Hata kama tukisema anasikia maiti mfano, lakini kusikia kwake sio maana kwamba afanyiwe talakini hii ya makaburini. Kwa hiyo aina ya pili ya talakini ni atalqini wa sunni, ni hii talakini ya kisunna, na ndiyo ambayo tunaisoma hapa. Sheikh kaipa anwani talqinul muhtadhir. Almuhtadhir ni yule mtu ambaye anatokwa na roho. Qala fa idha hadarahu almaut, huyo mgonjwa atakapojiwa na umauti. Huu ni mwendelezo, lakini hata mzima inamhusu yeye. Fa'ala man indahu umur, wale ambao wapo hapo kwa huyo ambaye anataka kutokwa na roho wazingatie mambo yafuatayo. Wale waliopo wazingatie mambo yafuatayo. La kwanza, an yulaqinuhu shahada, wamtamkishe shahada. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ni kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, watamkisheni maiti wenu hili neno la ilaha illa Allah, watamkisheni maiti wenu. Sasa wale wenye talakini ya kizushi wakasema, angalia hapa Bwana Mtume kasema maiti wenu, hajasema watamkisheni wale wanaotaka kufa, kasema maiti kabisa. Sasa muone kwamba talakini huwa ni kwa maiti. Sasa lakini maiti anaweza kutamkishwa? Sababu laqinu, watamkisheni mautakum, maiti wenu, na taban mautakum bi'tibari ma sayakunu, maiti wenu kwa sababu hawa wanaelekea kufa hawa, ndicho kilichokusudiwa, sio wale ambao tayari wameshakufa. Wa fi riwaya man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah inda al-maut dakhala al-janna yawman min ad-dahr, yoyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah wakati anafariki. Unaona, inda al-maut, inda al-maut, hii inabainisha zaidi laqinu mautakum, indama yamutuna. Yoyote ambaye neno lake la mwisho litakuwa ni la ilaha illa Allah wakati anafariki, dakhala aljannata yawman min ad-dahr, iko siku ataingia peponi. Wa in asabahu qabla dhalika ma asabahu, hata kama atasibiwa na yale ambayo yatamsibu kabla ya kuingia peponi, lakini mwisho wa siku ataingia peponi. Nini maana haya maneno? Haina maana ukifa na la ilaha illa Allah basi wewe peponi moja kwa moja. Maana yake sio hii. Sawa sawa. Maana yake ni kwamba ukitamka la ilaha illa Allah, inawezekana kuna madudu huku nyuma ulifanya, lakini ile kutamka tuna uhakika kwamba hata ukianza kuadhibiwa, lakini iko siku utaingia peponi. Hii ndiyo maana ya husnul khatima, ile kupata tu yakini kwamba huyu katika hali aliyofia hii, iko siku Allah atamuingiza peponi. Wa inna sabahu qabla dhalika ma asaba, hata kama atasibiwa na mikikikiki Kabla ya kuingia peponi, lakini safari yake itaishia wapi? Itaishia peponi. Kwa hiyo wako ambao la ilaha illa Allah itakuwa ni neno lao la mwisho, na yauma alqiyama pepo itakuwa ndio mwanzo wa mashukio yao. Lakini wako ambao kalima yao ya mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah, lakini watasukwa sukwa kidogo yauma alqiyama, alafu ndio wataingia wapi? Wataingia peponi. Hadithi hii ni sawa na hadithi nafikiri ya Ubada ibn Samit, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama ruhun minhu wal jannatu haqq wan naru haqq adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal, au kama qala alayhi salatu wassalam. Atakayekuwa na hivi vitu, shahada an la ilaha illa Allah na Muhammad rasulullah na Isa abdullahi wa rasuluhu, na neno lake aliyolifikisha kwa Maryam na roho itokayo kwa Allah, na akaamini kwamba pepo ni haki ipo, moto ni haki upo, huyu ataingia peponi awe na amali atakazokuwa nazo. Maana yake nini? Iko siku kwa imani hii sahihi aliyokuwa nayo ataingia peponi. Inawezekana alikuwa na madudu huyu akaadhibiwa adhibiwa akasafishwa kidogo akawekwa sawa, lakini mwisho wa siku ataingia wapi? Ataingia peponi. Maana ya hadithi ile inafanana na hadithi hii dhahiri, eh? Wa kana yaqul, na bwana mtume alikuwa anasema, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote atakayekufa ile hali anatambua. Taban hadha alilmu ni alilmu almujibu lil'amali, ile hali anajua kwamba la ilaha illa Allah, huyu ataingia peponi. Kwa hiyo kujua huku ni kujua kuliko ambatana na matendo, sababu kama kujua peke yake hata Ibilisi yaalamu annahu la ilaha illa Allah, alaysa kadhalika? Ibilisi pia anajua Allah ni mmoja tu na ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa, lakini kafanya kibri. Makafiri pia Makuraishi walikuwa wanalitambua hili kwamba Allah anastahiki kuabudiwa ni mmoja, ndio maana waligoma kuingia kwenye Uislamu, sababu anajua tukiingia huku ndio ile ajala al-aliyata ilahan wahida, anataka tuache kuabudu miungu wote tuabudu mmoja tu. Kwa hiyo anajua kwamba ni mmoja na anastahili kuabudiwa yeye ukiwa Muislamu, lakini waligoma. Sasa elimu hii sio elimu kwa maana ya kujua tu, ni kujua na kukifanyia kazi kile ambacho unakijua. Fahuwa alilmu almujibu lil'amali. Wa fi hadithin akhar, na imekuja kwenye hadithi nyingine, man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, atakayefariki ile hali yeye si mshirikina ataingia peponi. Kwa maana ile ile iko siku ataingia peponi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo watu wanatakiwa walizingatie, wale ambao walimzunguka yule anayetokwa na roho, ni kumtamkisha la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Na taban wajuzi wanatambua kwamba mtu akiwa anatokwa na roho anakuwa katika hali gani. Ba jim. Jambo la pili na jambo la tatu ambalo vile vile wanatakiwa walizingatie, an yad'u lahu, wamuombee mambo mazuri huyo mgonjwa. Wala yaqulu fi hudurihi illa khaira, na wasizungumze mbele ya mgonjwa ambaye hali yake ni taabani isipokuwa mambo mazuri. Sizungumze mambo ya kukatishana tamaa. Sasa huyu kwa hali hii sijui kama atafika mchana, na mgonjwa anakusikia, anaweza akafa hata kabla. Wenyewe anasema anaweza akafa kabla ya muda, ijapokuwa hayupo anayekufa kabla ya muda, lakini utampandisha pressure. Na kuna watu walishakimbia hospitalini, mtu kalazwa siku ya kwanza kafa jirani watatu, siku ya pili kafa jirani anayefuata, siku iliyofuata sema anayefuata ni huyu wa karibu yangu, alafu mimi. Alitoka kachomoa drip safari, haijulikani nguvu za kutembea kapata wapi. Kwa hiyo watu hawapendi kusikia habari za kifo mara nyingi, ijapokuwa kila mmoja atakufa, lakini mtu anapoweza kukikimbia kifo anakimbia, hakikimbiliki, hakikimbiliki taban, lakini hakuna ambaye anapenda kuingia sehemu ambayo anajua hapa sijui kama nitarudi. Otherwise iwe sehemu ambayo ana imani hapa, hata kama nakufa nakufa katika kheri.
Kwa hiyo wala yaqulu fi hudhurihi illa khaira, wauguzi hawa wasizungumze mbele ya mgonjwa isipokuwa mambo ya kheri. Utapona, shafaka Allah, Allah ajalie kheri. Ijapokuwa unajua kwamba hali hii sijui, lakini mnampa maneno mazuri. Ndio maana hata madaktari wakishabaini kwamba wamefika mwisho katika kutibu, hawalitangazi hilo, wanamuita tu mmoja, bana, sisi tumejaribu hapa, lakini inaonekana utaalamu wetu umefika mwisho, kwa hiyo hapa ndio lala salama tu. Lakini kama taarifa nzuri, inawezekana mgonjwa anaendelea vizuri, tutaraji kheri, matibabu yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hata maneno yako unatakiwa uchunge. Lihadithi Ummi Salama radhiyallahu anha qalat, na haya ni kwa hadithi ya Ummu Salama, Allah amuiradhi, amesema Ummu Salama, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume amesema, idha hadartumul marida au almayita faqulu khaira, mtakapo kwenda kwa mgonjwa au maiti semeni maneno mazuri jamani. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, kwani malaika wanaitikia yale mnayoyasema. Huyu sidhani kama atafika jioni, amin. Jioni hafiki kweli. Lakini kama ukizungumza khairi, na maana wanaitikia khairi, pamoja na kuwa Allah anajua mwisho wa pumzi yake ni wapi, lakini wewe unachotakiwa kusema ni maneno mazuri. Hilo ni jambo la pili pamoja na jambo la tatu, kwa maana kuzungumza, kumwombea kheri na kuzungumza maneno mazuri. Sheikh anasema akitoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na hiyo talakini sasa, qala walaysa at-talqinu dhikra ash-shahadati bihadrati al-mayyit wa tasmi'aha iyyah, na talakini haikomei tu kwenye kukariri shahada na kumsikilizisha maiti, yani yule ambaye anakufa, bal huwa amruhu bi an yaqulaha, bali talakini maana yake ni kumwamrisha yule anayefariki aseme, kwa kumwambia sema la ilaha illa Allah. Usio na kariri tu mwenyewe la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, anaweza akahisi unaleta adhkari, lakini mwambie kabisa sema la ilaha illa Allah, sema baba la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Khilafan lima yadhunnu al-ba'd, tofauti kabisa na wanavyodhania baadhi ya watu kwamba talakini hata hiyo ya kisunna ni mtu kukariri tu la ilaha illa Allah, la ilaha. Hapana, unatakiwa umwambie mgonjwa sema la ilaha illa Allah. Wadalilu hadithu Anas radhiyallahu anhu, na dalili juu ya hili ni hadithi ya Anas, Allah amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aada rajulan min al-ansar, bwana mtume alikwenda kumtembelea bwana mmoja katika maansar, Waislamu hawa wenyeji wa mji wa Madina. Faqala, akasema, ya khal, ewe mjomba, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Faqala akhalu akhalun am am, mjomba au mdogo? Faqala bal khalun, mjomba wewe. Faqala fa khairun li an naqula, kama ni hivyo basi ni khairi kwangu mimi kusema la ilaha illa Allah, yani ni khairi kwangu kusema hilo neno. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akasema naam, ndio ni khairi kwako kusema hilo neno. Kwa hiyo hapa tunaona bwana mtume anamwambia ya khal qul, sema, qul, sema la ilaha illa Allah. Na huyu alienda kumtembelea ni mgonjwa, na maana ya kumlakinisha hili neno inawezekana alikuwa tayari katika hali maututi, lala salama. Lakini vile vile tunaitambua habari ya ammi yake mtume Abu Talib, wakati anatokwa na roho, wapo Makuraishi huku wanamshawishi abaki katika mila ya Abdul Muttalib, lakini hapo hapo bwana mtume alikuwa anamlingania atamke kalimat at-tauhid, akamwambia ya am qul la ilaha illa Allah, ewe ammi yangu sema la ilaha illa Allah, sema La ilaha illa Allah. Hakutosheka na kukariri kwamba ya am la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, bali alikuwa anamwambia sema ili ahisi na atambue kwamba yeye ni muhusika. Waqala Husayn al-Ju'fi dakhaltu ala al-A'mash ana wa Zaida fi al-yawm alladhi mata fihi. Anasema Husayn al-Ju'fi alayhi rahmatullahi ta'ala, nilienda kumtembelea al-A'mash nikiwa mimi na bwana mmoja anaitwa Zaida siku ambayo al-A'mash amefariki. Walbaytu mumtali'un min ar-rijal, nyumba ilikuwa imesheheni watu. Idh dakhala shaykhun, mara akaingia shekhe mmoja mtu mzima huyu. Faqala subhanallah tarawna ar-rajula wama huwa fihi walaysa minkum ahadun yulaqilu. Jamani, vipi nyinyi, mbona mnafanya maajabu? Mnaona hali alionayo huyu mgonjwa na nyote mmenyamaza, hakuna ambaye anamtamkisha, hakuna ambaye anamfanyia talakini. Faqala al-A'mash hakadha faashara bisababa wa haraka shafatayhi. A'mash akaashiria kwa kidole chake kisha akatingisha mdomo wake, ikawa ni ishara kama vile ametamka la ilaha illa Allah. Sababu mara nyingi mtu akifariki alafu akishahadia kwa kidole hivi, kinaitwa kidole cha shahada, mara nyingi inakuwa ni ishara pia kwamba kidole hiki kimeambatana na tamko la shahada, kama ilivyotokea kwa huyo bwana Al-A'mash. Kwa hiyo tunaona huyu mzee, huyu shekhe alipoingia kwenye hii majlis alistaajabu alipoona watu wamekaa kimya, hakuna ambaye anamfanyia talakini huyu mgonjwa, na inawezekana ile hamaki ya mzee ikamkumbusha pia Al-A'mash, ikawa ni sababu ya kuipata shahada. Qala wa amma qira'atu surati Yasin indahu, ama kusoma suratu Yasin kwa mgonjwa, wa tawjihuhu nahwa alqibla, na kumwelekeza upande wa qibla. Wanasema wataka uchinje bata, watu wanawaelekeza wagonjwa qibla, jamani, kwamba huyu afya akiwa anatazama qibla. Haya yote falam yasiha fihi hadithun, hakuna hadithi iliyosihi inayotoa maelekezo haya, kusoma suratu Yasin kwa mgonjwa au kumwelekeza mgonjwa qibla. Haya yote hayana mafunzo, hayana maelekezo, hayana hadithi ambayo ni hadithi sahihi. Na hususan hili la kusoma suratu Yasin limekithiri mno. Ndio maana suratu Yasin hii watu wengi sana wanaijua, sababu ni miongoni mwa sura za riziki. Watu wakiitwa pale kwa mgonjwa, basi anasomewa Yasin, sio ruqya, wanahisi tu kwamba hii ndio sehemu sasa munasibu ya kusoma suratu Yasin, huyu anaenda kufariki, kwa hiyo suratu Yasin hii itamsaidia. Hayo hayapo. Bal kariha Sa'id ibn al-Musayyib tawjihahu ilaiha, bali mwanachuoni Sa'id ibn al-Musayyib yeye alichukia kuelekezwa kibla. Waqala, na akasema, alaysa almayitu mra'an muslima, kwani jamani huyu anayekufa sio Muislamu? Huyu ni Muislamu. Sasa kuna haja gani muelekeze kibla? Mnataka mumfanyeje? Anapoelekea kaelekea, iwe ni mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, hakuna ulazima kwamba wakati anakufa lazima awe kaelekea kibla. Ili alipo Uislamu wake unamtosha na imani yake inamtosha, sawa na amekufa akiwa anaelekea kibla au anaelekea tofauti na kibla, yani hadha laysa fihi shay. Wa an Zur'ata ibn Abd al-Rahman annahu shahida Sa'id ibn al-Musayyib fi maradihi wa indahu Abu Salama ibn Abd al-Rahman faghushiya ala Sa'id. Sasa hapa anatupa tukio ambalo Sa'id ibn al-Musayyib alionyesha kukemea yeye kuelekezwa qibla. Anasema Zur'a ibn Abd al-Rahman, sema nilienda kumtembelea Sa'id ibn al-Musayyib katika maradhi alipokuwa anaumwa, na pale nikamkuta huyu bwana anaitwa Abu Salama ibn Abdurrahman. Faghushiya ala Sa'id, anasema Zur'a, Sa'id akazimia. Faamara Abu Salama an yuhawwala firashuhu ila al-Ka'ba. Abu Salama akasema, haya jamani, haraka haraka geuzeni godoro ili lielekezeni al-Kaaba, lielekee upande wa Kaaba. Basi mgonjwa akageuzwa pale, kazimia. Labda alikuwa anaangalia hivi, kuja kushtuka anaangalia upande wa qibla. Fafaqa, Mara Saidi akazinduka, faqala, akawaambia watu, hawaltum firashi, mmegeuza godoro langu eh? Mbona mwanzo sikuwa nimelala upande huu? Faqalu na'am, wakasema ndiyo tumegeuza. Wenyewe wakihisi wamefanya khairi. Fanadhara ila Abi Salama, Sa'id ibn al-Musayyib akamtazama Abu Salama ibn Abd al-Rahman, faqala, akasema arahu biilmika, nafikiri hili limefanyika kwa elimu yako, wewe ndio uliotoa maelekezo eh? Faqala ana amartuhum, na mimi ndiye ambaye nimeambiwa ageuze godoro. Faamara Sa'id an yu'ada firashuhu, Saidi akasema haraka nirudisheni kama nilivyokuwa, lirudishwe godoro kama lilivyokuwa. Kachukia. Hii haina maana kwamba yeye kuelekezwa kibla haifai, labda nini mgonjwa kuelekea kibla, lakini kukusudia kwamba huyu tumuelekeze kibla, hii ndo haifai. Lakini kama kalala kaelekea kibla, kakipa mgongo kibla, laisa fihi mushkila, hii haina tabu. Lakini watu kukusudia kabisa, labda mgonjwa alikuwa anaona ubavu huu ndo mzuri, akalala akakipa mgongo kibla, watu haifai hiyo, wakamgeuza ili mradi tu aangalie kibla, hili halifai. Lakini kama itatokea kalala kaelekea kibla, hii haina shida, kwa sababu ulalaji huu hauna mahusiano na kibla. Kalala tu, Allah kajalia kaelekea upande huo. Kwa hiyo Said ibn al-Musayyib akasema haraka ligeuzeni godoro kama lilivyokuwa, hakuna khairi mliofanya hapa. Qala wala ba'sa fi an yahdhura al-muslimu wafata al-kafiri. Tunamalizia na nukta hii muhimu. Wala ba'sa, wala hakuna ubaya, fi an yahdhura al-muslimu wafata al-kafiri, muislamu kuhudhuria kifo cha kafiri. Kwa maana gani? Yule kafiri ndo ambaye anatokwa roho, labda mgonjwa. Muislamu kwenda pale hakuna ubaya, lakini kwa lengo gani? Liyaridha alislam alayhi, ili amfikishie Uislamu. Abu Talib kafiri, lakini wakati anafariki Bwana Mtume Muhammad alikuwa pale, na lengo lilikuwa ni nini? Kumtamkisha shahada, ewe ammi, sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo si vibaya kuhudhuria maradhi ya kafiri, na hata yule ambaye hali yake ni mbaya, labda amekaribia kutokwa na roho, lakini lengo lako liwe ni kumfikishia Uislamu. Inawezekana Allah akaweka taufiki, man yadri. Kwa hiyo usidharau. Inawezekana ndugu yako, labda jamaa yako, mtu ambaye mnajuana, sikia fulani mgonjwa mahututi, unakwenda kumtembelea, unamfikishia dawa, bana, hali yako, kwa nini usislimu wewe? Ukislimu itakuwa kheri. Unajiona ulivyo taabani sasa hivi, hebu tamka neno. Inawezekana Allah akamfungulia kifua akatamka, na wewe utakuwa ndio sababu. Tayari ngamia mwekundu anakuhusu hapa, alaysa kadhalika? Ngamia mwekundu anakuhusu. Qala rajaa an yuslima, na anafanya haya akiwa na matarajio kwamba huenda huyu mtu akaslimu. Adai, mlinganiaji jamani, hana kawaida ya kukata tamaa, mpaka pumzi ya mwisho anaendelea na dawa. Sasa ikitokea ndio Allah hajapitisha taufiki, mtu amefariki nje ya tauhid, ndio imetokea hivyo, lakini usikate tamaa. Ndio maana kuna faida ya kuwatembelea wagonjwa mpaka mahospitalini. Na unapokwenda hospitali, hata kama umekwenda kumwangalia ndugu yako Muislamu, kana mazingira yanaruhusu kuwajulia tu hali wengine, naendeleaje, pole sana. Inawezekana ule muonekano wako tu ukawa tayari ni dawa kwamba huyu hanijui, lakini kaja kunipa pole. Inawezekana mtu akaathirika na hii na ikawa ni sababu ya yeye kuslimu. Na haya yapo, yalitokea, yanatokea na yatatokea. Iko taasisi moja imefunguliwa, wao mara nyingi kazi yao kubwa ni kutembea mahospitalini na kutoa huduma kwa Waislamu na wale ambao si Waislamu. Mara nyingine huduma ndogo ndogo, tumepeleka sabuni, mmepeleka mkate, sijui mmepeleka nini. Maana kuna wagonjwa hawana wasimamizi maskini. Na wagonjwa ambao hawana wasimamizi hata mahospitalini ni kama vile wanaonekana mzigo, hawapati huduma halisi.
Sasa wengine wanakuwa si Waislamu, mnapowatembelea mkawajulia hali, kama kuna kidogo mnawachia, mara nyingine hata bila kumlingania kwa maneno, vile vitendo tayari vinakuwa ni dawa, na inawezekana Allah akapitisha taufiki akaslimu. Kwa hiyo wala basa fi an yahdhura almuslimu wafata alkafiri, si vibaya muislamu kuhudhuria kifo. Kwa maana hiyo kuhudhuria kifo cha kafiri, liyaridha alislam alayhi, ili amfikishie Uislamu mgonjwa, yani yule ambaye labda yuko katika hali mahututi, rajaa an yuslima, kwa matarajio kwamba huenda akaslimu. Li hadithi Anas radhiyallahu anhu qal, na haya ni kwa hadithi ya Anas Allah amuiradhi, amesema kana ghulamun yahudiyun yakhdumu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam famarid, kulikuwa na kijana wa Kiyahudi anafanya kazi kwa mtume huyu, ikatokea huyu kijana akaumwa. Faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yauduhu, bwana mtume akaenda kumtembelea huyo kijana wa Kiyahudi. Faqa'ada inda ra'sihi, akakaa upande wake wa kichwa ili wasikilizane vizuri. Faqala lahu, bwana mtume akamwambia aslim, dogo slimu. Fanadhara ila abihi wa huwa indah, kijana akamtazama baba yake, baba yake alikuwa yuko pale pale, kama vile unamsikia Abul Qasim anavyosema, unasemaje mzee? Faqala lahu, mzee wake akamwambia ati Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, msikilize, mtii Abul Qasim ambaye ni bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa aslama, kijana akaslimu. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa yaqul, bwana mtume akaondoka pale ana furaha, ile hali anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Allah ambaye amemuokoa kijana huyu kutokana na moto. Falamma mata, alipokufa yule kijana baada ya kuwa ametamka kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, qal, alisema bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, sallu ala sahibikum, mswalieni mwenzenu. Huyu ameshakuwa mwenzenu na ana haki juu yenu, ana haki ya kufanyiwa yale ambayo mnawafanyia wengine. Miongoni mwa hayo ni kumswalia. Kwa hiyo sallu ala sahibikum, mswalieni mwenzenu. Unaona bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemfanyia ziara mgonjwa ambaye hakuwa ni Muislamu kwa lengo la kumfikishia Uislamu, na kweli lengo hilo likazaa tija, likazaa matunda mazuri. Leo tukomee hapa ambapo ndio mwisho wa mlango wa pili, mlango wa talakini huu. Juma lijalo insha Allah taala tutaingia kwenye mlango wa tatu, ma ala alhadhirina ba'da mautihi, yale ambayo yanawapasa wale waliohudhuria baada ya kuwa mtu tayari ameshafariki. Kwa muda huo nini wanatakiwa wafanye? Vile vile mlango huu ni katika milango muhimu